Eyo, mambo vipi vaji yetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa Fetty Media kwa ajili ya kukuhabarisha, kukupa habari moto moto. Nichukue nafasi hii kukukumbusha tu kwamba bado hujasubscribe channel ya Fetty Media, kusubscribe, kutani on notification uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachilia hapa Fetty Media. Share kwa marafiki, ndugu jamaa na jirani, links ili upate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fetty Media. Bana, jambo kubwa haswa lilotufanya leo tuingie tena hapa kuletea habari kubwa ambayo inamuhusu kijana mdogo ambaye watu wengi hawakutarajia kama angelifariki kutokana na umri wake. Yeah, kama watu wengi ambao walikuwa wanadhani kwamba watu wazima ndio watu ambao wana uwezo wa kufariki haraka na nini na nini, lakini imekuwa tofauti kidogo kwa miaka ya sasa. Hapa namzungumzia msanii mwenyewe kutoka South Africa kule, ambaye juzi kati hapo tulikuwa tumesikia habari kubwa inayohusiana na kifo chake. Msanii huyo anayefahamika kwa jina la Costa Titch. Kutokana na mambo mbalimbali ambayo yameendelea msibani na ambayo yanaendelea sasa hivi, tukaona sio mbaya tena kurudi kwako kukuhabarisha kile ambacho kinakuwa kinaendelea huko mitandaoni. Na nikumbushe tu siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kujadili swala kwa upande wake anaonaje, yani mpaka watu wanafikia, niseme kwa upande wangu kama kukufuru fulani hivyo, wanakuwa wanafikia hatua ya kukufuru kusema kwa nini ameondoka kijana mdogo wakati watu wazima bado tumebaki. Wewe unazungumzia hilo swala?
Da, kusema kweli ni jambo la kushangaza sana ya, lakini inaonekana kama Diamond huyu mtu alikuwa anamkubali sana. Unajua
Kwa appreciation yake ndio ikafanya yeye aongee kwamba nilizani mimi ndo ningetangulia kufa, lakini ghafla tu imekuwa ni yeye Costa Titch. Why?
Hiyo ni love na anaonyesha love ya kutosha. Unajua sema saizi maisha yamebadilika bwana. Sio kama zamani vile watu walikuwa na claim mtu eti mtu anakufa awe mzee, mwingine anapata tu ajali. Unaona kama Costa hajaumwa kusema ile mpaka aende hospitali ghafla tu. Yeah.
Kwa unavyoonekana sasa hivi ni lifestyle na yenyewe inachangia vifo vya vijana mapema, au ni maisha tu ambayo yashakuwa tunayaishi ndio source ya hayo yote?
Naweza kusema ni lifestyle pia, lakini ni mipango ya Mungu tu. Kuna vijana wanaishi ya mpaka saizi wapo fresh. Yeah.
Kwa upande mwingine pengine watu wengi tulikuwa tumefikiria kwamba hiki kifo bwana kina uzito wake, baadhi ya maneno yakaanza kusambaa kwamba alikuwa ameivuta na nini, lakini tumeona watu wengi sana kukanusha hilo swala. Kwa upande wako unaizungumziaje na unawashauri vipi watu ambao wanakuwa wanazusha mambo kama hayo ili hali hawana kabisa uhakika wowote kuhusiana na kifo hicho?
Familia yake si ndio washaongea shida ni nini? Kwa hiyo fuata familia, achana na maneno ya watu.
Wewe nimekwambia unawashauri nini sasa watu wenye maneno maneno ya kuzusha zusha vifo vikitokea na nini?
Waachane na vitu kama hivyo, kikubwa tu. Ya ndio hivyo, yani mipango ya Mungu imetokea, na nasikia jamaa alikuwa anasumbuliwa na kifafa kama unavyomuona alivyoanguka pale. Yeah.
Na pia nimetokea kundi kubwa la watu tukiuliza, mbona tunaona ni familia tu, ni ndugu zake, lakini hatujasikia kuhusiana labda na mke wake. Vipi kwa upande wako, umesikia bado kwamba huyu ni alibahatika kuoa au kuwa na mpenzi au kuwa na watoto?
Hamna, mimi sijasikia. Ya, wala sijawahi kuona, pengine labda ndio hivyo, si unajua maana kila mtu na lifestyle yake. Yeah.
Kwa upande huo pia unadhani kwa umri wake ulikuwa unaruhusu kwa yeye bila kupata mtoto, au pengine hana alikuwa nao lakini hakutaka kuweka kuwa publish?
Lazima ingefahamika, tunajua kuna vitu ambavyo havijifichi kama hicho. Mtoto hajifichi. Si unaona wasanii wetu hawana wake wengi sana, watu wengi sana, lakini watoto wao tunawafahamu.
Na kwa upande wa mke pia unadhani nini, au girlfriend wake kwa niaba alikuwa amemficha asionekane na nini?
Basi unajua maisha ya kisanii bwana. Kila mtu na mipango yake bwana. Mtu anaweza kumuonyesha mtu afu kumbe sio mtu wake. Wanatengeneza tu kiki.
Okay. Kwa upande wengine tena watu wamekuwa wamesikitika sana, ni kijana mdogo kaondoka hata hajaacha mtoto na namna gani, vipi vipi. Unawaambiaje na hao watu ambao wanakuwa wanapenda kuzungumzia maisha ya watu?
Kikubwa tu watulie. Watulie na Huwezi jua, pengine labda mtoto ila anafahamika kwao. Unajua kuna wengine ni mastaa ila maisha fulani hivi ya kushow kila kitu wapendi.
Basi sawa, endelea kuzungumza nao hapo kuelezea kuhusiana na swala zima la msiba huu ambao unaendelea kwa South Africa. Uwape details kama wa fans wa Costa Titch wanapataje habari tofauti tofauti kuhusiana na kifo chake hivyo.
Habari zinapatikana katika Instagram yake ya mwenyewe, kwa sababu kwa kipindi hiki wanaiendesha kama familia. Nahisi ni mdogo wake anayeendesha ile akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo habari zote muhimu sana mtazipata pale, na hapa hapa Fet Media pia kuna habari nyingi sana ambazo zinaendelea, kwa sababu kuna maripota wetu hapo kwa South Africa. Kwa hiyo sijali sana, tutaendelea kujuzana kama hivyo ndugu yangu.